Kwamba kwa nini mapromota watokee wamdhamini labda Mandonga kwenye mchezo wa boxing? Wana faida naye gani? Hakuna vitu kama hivyo. Uzalendo kama alosema mdhamini, alosema kabisa, ukishakuwa mzalendo wa nchi yako, wa taifa lako, lazima uwapiganie vijana wako wa taifa lako, ili kesho na kesho kutwa na sisi tunapata kwa kubisha. Leo Mandonga mtu kazi alikuwa hana ajira, mimi nilikuwa napiga debe tu katika maisha yangu ya stendi kusafirisha. Maana tukisema wapiga debe, kuna mwingine anaweza kawa ameelewa na mwingine asielewa. Yaani kwa maana wahamasishaji kukaribisha wateja ambao wanaitwa abiria wapande kwenye basi waelekee safari yao kwenda sehemu nyingine, na wewe ndio unapata riziki ya kula. Lakini leo Mandonga mtu kazi kaachana na ile kazi baada ya kupata ajira nyingine, kwamba mikono yako aliyokupa Mungu unaweza ukaitumia mbele na mdomo aliokupa Mungu kumbe ukapata kula zidi ya kazi hiyo unayoifanya. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa wakurugenzi kama hawa. Wakurugenzi kama Jimeka watakiwa watokee wengi kwa Tanzania na waige mifano hii ya kutugia support watu kama sisi. Leo Chudi imeonekana kwamba alikuwa na mipango mingine, na hiyo mipango sio endelevu mpaka ikashindwa kuwakusanya waandishi wa habari. Lakini leo ana mipango endelevu ambayo kaweza kuwakusanya waandishi wa habari, na leo mkurugenzi katuletea watu wote tuko hapa. Mimi naamini habari zake zitaenda ulimwenguni kuliko alivyofikiria yeye.